Umewahi kuwa na ndoto ukakutana na mtu ambaye anakuambia jina lake kisha anapotea? Na baadaye miaka mingi unasoma kitabu cha historia na unaona jina lake na unajiuliza, je, ni mtu mmoja au kuna kitu kingine kinachotokea hapa? Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Abraham. Siku moja baada ya kupigana vita na kurudi nyumbani akiwa mshindi, alikutana na mtu mmoja. Hakuwa mtu wa kawaida. Jina lake Melchizedek. Maana ya jina lake mfalme wa haki. Lakini historia yake ni ya ajabu zaidi kuliko jina lake, kwa sababu Biblia inaeleza kuhusu yeye, lakini haielezi katoka wapi, haielezi wazazi wake ni nani, haielezi alizaliwa wapi, haielezi hata kufa kwake. Biblia inasema tu, bila baba, bila mama, bila ukoo, Waibrania 7:3, bila mwanzo wa siku wala mwisho wa uzima. Anafanana na mwana wa Mungu, anabaki kuwa kuhani milele. Melchizedek ni nani? Alikuwa malaika? Je, alikuwa Yesu kabla ya kuzaliwa? Alikuwa mtu wa kawaida ambaye Mungu alimtumia kama mfano, au kuna kitu kingine ambacho hatujaelewa? Leo tutajua kuhusu mtu huyu ambaye ni wa ajabu katika Biblia. Hadithi hii ni ya ajabu sana. Lakini kabla hatujaanza safari hii, ningependa kuwashukuru kwa dhati ninyi wote mnaofuatilia siku zote. Kwa wale ambao bado hamjasubscribe, ni kuombe subscribe leo tafadhali. Hadithi ya Melchizedek inaanza katika Mwanzo 14 katika kitabu cha kwanza cha Biblia. Ili tueleze jinsi Abraham alikutana na Melchizedek, lazima tueleze nini kilitokea kabla. Mwanzo 14 inaeleza vita. Wafalme wanne kutoka kaskazini, Babilonia na Elam, walipigana vita dhidi ya wafalme watano kutoka kusini, Sodoma, Gomora na miji mingine. Wafalme wa kaskazini walishinda, waliteka wafungwa pamoja na mali zao. Na miongoni mwa wafungwa alikuwa Lot, mpwa wa Abraham. Lot aliishi Sodoma. Wakati Abraham alisikia kwamba Lot ametekwa, aliamua kumwokoa. Abraham alichukua watu wake 318 wenye mafunzo ya vita na kuwafuata wafalme wa kaskazini. Usiku mmoja, Abraham aliwashambulia na aliwashinda. Alirudisha Lot, wafungwa wengine na mali zao zote. Abraham alirudi nyumbani akiwa mshindi. Baada ya vita, Abraham alipokuwa anarudi nyumbani, kuna kitu cha ajabu kilitokea. Biblia inasema Mwanzo 14:18, 19:20, na Melchizedek mfalme wa Salemu akaleta mkate na mvinyo, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki Abraham akasema, abarikiwe Abraham na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Na abarikiwe Mungu aliye juu sana, ambaye amewatia adui zako mikononi. Na Abraham akampa zaka ya vitu vyote. Kuna mambo mengi yasiyo ya kawaida katika mistari hii. Kwanza kabisa, Melchizedek ni mfalme wa Salemu. Salemu ni jina la zamani la Yerusalemu. Kwa hivyo, Melchizedek alikuwa mfalme wa mji ambao utakuwa Yerusalemu, mji ambao una historia ya muhimu sana na maisha ya Yesu. Lakini katika wakati huu, Abraham alikuwa mgeni katika nchi. Abraham hakuwa na mji, hakuwa mfalme, alikuwa mfugaji wa kuhama. Lakini Melchizedek alikuwa mfalme na alikuwa na mji. Pili, Melchizedek ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Hapa ndipo mambo yanakuwa ya ajabu zaidi. Melchizedek hakuwa tu mfalme, alikuwa pia kuhani. Lakini kuhani wa nani? Biblia inasema kuhani wa Mungu aliye juu sana, El Elyon kwa Kiebrania. Sasa jiulize, wakati huu takriban 2000 BC, ulimwengu ulikuwa wa kipagani. Watu wengi waliabudu miungu mingi, Baal, Ashera, Molek na miungu ya Kimisri. Lakini Melchizedek aliabudu Mungu aliye juu sana, Mungu mmoja, Mungu wa Abrahamu. Lakini Abrahamu ndiye tunamjua kama baba wa imani, aliyeitwa na Mungu. Kwa nini Melchizedek tayari anamjua Mungu? Nani alimfundisha? Tatu, Melchizedek alimletea Abraham mkate na divai. Melchizedek alitoa chakula kwa Abraham, mkate na divai. Hii ilikuwa kama maadhimisho ya sherehe, lakini pia ni unabii, kwa sababu miaka 2000 baadaye Yesu atasema, mkate huu ni mwili wangu, divai hii ni damu yangu. Je, Melchizedek alitoa mkate na divai kama mfano wa kile kitakachokuja? Msikilizaji wangu, naomba hapa utafakari vizuri. Nne, Melchizedek alimbariki Abraham. Melchizedek alimbariki Abraham, lakini Abraham ndiye aliyembarikiwa na Mungu. Mungu alimwambia Abraham, nitakufanya kuwa taifa kubwa na utakuwa baraka, Na kwa kupitia wewe familia zote za dunia zitabarikiwa. Kwa hivyo, kama Abraham ndiye aliyembarikiwa na Mungu, kwa nini Melchizedek anambariki Abraham? Huyu Melchizedek ni nani? Waebrania 7:7 inasema, bila kupingana, mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa hivyo, Melchizedek alikuwa mkubwa kuliko Abraham kiimani. 5. Abraham alimpa Melchizedek zaka ya 10% ya vyote aliyochukua katika vita. Zaka ni kutambua mamlaka ya kidini. Unampa zaka kuhani kama utambuzi kwamba yeye ni mjumbe wa Mungu. Abraham, baba wa imani, alimpa Melchizedek zaka. Kwa nini? Kwa sababu Abraham alimtambua Melchizedek kama kuhani wa Mungu. Lakini hebu fikiria, ukuhani wa Kilawi ulianza miaka 400 baadaye, wakati wa Moses. Kwa hivyo Melchizedek hakuwa Mlawi, alikuwa kuhani kabla ya Lawi kuzaliwa. Baada ya kubariki Abraham na kupokea zaka, Melchizedek anatoweka. Biblia haisemi alienda wapi, alifanya nini baadaye, kama alioa au hakuwa na watoto, na pia haisemi alifariki lini. Anatokea na kutoweka kama ndoto, na Abraham kamwe hakumtaja tena. Msikilizaji, Melchizedek alienda wapi? Baada ya Mwanzo 14, Melchizedek hakutajwa katika Biblia kwa miaka 1000 mpaka katika Zaburi 110. Zaburi 110 iliandikwa na Mfalme Daudi takriban mwaka wa 1000 BC. Zaburi hii ni kumhusu Masia, msomezi anayekuja. Zaburi 110:1 inasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti mkono wangu wa kuume mpaka niwaweke adui zako chini ya miguu yako. Huu ni unabii kuhusu Masia atakayeketi mkono wa kuume wa Mungu. Yesu mwenyewe alitumia mistari hii kujieleza yeye ni Masia katika Mathayo 22:46.
Lakini Zaburi 114 inasema kitu kingine. Bwana ameapa, wala hatabadili. Wewe ni kuhani milele kwa utaratibu wa Melkizedeki. Msikilizaji wangu, naomba hapa zingatia mistari hii. Daudi anasema, Mesaya atakuwa kuhani kwa utaratibu wa Melkizedeki. Si kwa utaratibu wa Lawi, ukuhani wa Israeli, lakini kwa utaratibu wa Melkizedeki, kuhani asiye na kabila, asiye na nasaba, ambaye alikuwa kabla ya Lawi. Kwa nini hii ni muhimu? Ni kwa sababu ukuhani wa Kilawi ulikuwa na mipaka. Baada ya Moses, Mungu alianzisha ukuhani rasmi kupitia kabila la Walawi. Makuhani wote walipaswa kuwa wazawa wa Lawi, na hasa kutoka familia ya Aaron, ndugu wa Moses. Sheria ilikuwa ngumu. Kama baba yako si Mlawi, huwezi kuwa kuhani. Kama kuna kasoro katika mwili wako, huwezi kuwa kuhani. Kama una dhambi fulani, huwezi kuwa kuhani. Makuhani wa Kilawi walitoa dhabihu kwa dhambi za watu, lakini dhabihu hizi zilipaswa kurudiwa kila wakati kwa sababu makuhani walikufa na dhabihu hazikukamilisha kitu. Waebrania 7:23-24 inasema, na wao hakika walikuwa makuhani wengi, kwa sababu kuzuiwa na kifo wasibakie. Lakini huyu Yesu, kwa sababu anabaki milele, ana ukuhani wa milele. Kwa hivyo Daudi alipokea unabii kuhusu Mesaya. Alisema Mesaya hatakuwa kuhani wa Kilawi, atakuwa kuhani kwa utaratibu wa Melkizedeki, ukuhani usioisha. Baada ya Zaburi 110, Melkizedeki hakutajwa tena kwa miaka 1000 na zaidi, mpaka kitabu cha Waebrania katika Agano Jipya. Kitabu cha Waebrania kiliandikwa kwa Wayahudi walioamini Yesu, lakini kulikuwa na tatizo. Wayahudi walisema, Yesu hawezi kuwa kuhani kwa sababu si Mlawi. Yesu ni wa kabila la Yuda, na kabila la Yuda halina makuhani. Hii ilikuwa shida kubwa, kwa sababu kama Yesu si kuhani halali, dhabihu yake haikubaliki. Kwa hivyo, mwandishi wa Waebrania aliandika ukinzani mkubwa. Yesu si kuhani wa Kilawi. Badala yake, Yesu ni kuhani kwa utaratibu wa Melkizedeki. Waebrania 7 mistari ya 1 hadi 3 inatoa maelezo kuhusu Melkizedeki. Kwa maana Melkizedeki huyu, mfalme wa Salemu, Kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Abrahamu alipokuwa anarudi kutoka vita ya wafalme na kumbariki, ambaye Abrahamu naye akamgawia zaka ya kila kitu. Kwanza kwa kutaja jina lake, mfalme wa haki, na tena mfalme wa Salem, yaani mfalme wa amani. Bila baba, bila mama, bila nasaba, asiye na mwanzo wa siku wala mwisho wa uzima, bali akifananishwa na mwana wa Mungu anabaki kuwa kuhani milele. Hebu tuchambue mistari hii. Bila baba, bila mama, bila nasaba. Hii inamaanisha nini? Hapa kuna nadharia tofauti. Nadharia ya kwanza inasema Biblia haijui historia yake. Baadhi ya wanafunzi wanasema hii inamaanisha tu kwamba Biblia haielezi wazazi wake. Katika Biblia kila mtu muhimu ana nasaba. Abraham tunajua baba yake Tera, babu yake Nakor. Moses tunajua familia yake Amram na Yokebed. Daudi tunajua ukoo wake Yese, Obed na Ruth. Yesu tunajua nasaba yake ukisoma Mathayo 1 na Luka 3. Lakini Melkizedeki hakuna. Hakuna baba, hakuna mama, hakuna ukoo. Msikilizaji wangu, Melkizedeki ni nani? Kwa sababu Mungu alimfanya aonekana kama mfano wa Yesu ambaye ukuhani wake hauhusiani na kabila, bali nguvu ya uzima usioisha. Nadharia ya pili inasema Melkizedeki alikuwa Shem, mwana wa Noa. Baadhi ya wanafunzi wa Biblia wa Kiyahudi wanasema Melkizedeki ni Shem, mwana wa Noa. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu Shem aliishi miaka mingi, mwaka 600 kuzaliwa hadi 1500 BC. Kwa hivyo aliishi wakati wa Abrahamu. Shem alikuwa mzee wa imani, mwana wa Noa aliyebarikiwa. Shem angeweza kuwa kuhani akimfundisha Abrahamu kuhusu Mungu. Lakini kuna tatizo. Biblia inaeleza nasaba ya Shem, Mwanzo 11, 20, 26, lakini Melkizedeki bila nasaba. Biblia inaeleza kifo cha Shem, lakini Melkizedeki bila mwisho wa uzima. Kwa hivyo, nadharia hii haifanani kabisa na maandiko. Nadharia ya tatu inasema Melkizedeki alikuwa malaika au kiumbe wa mbinguni. Wengine wanasema Melkizedeki alikuwa malaika au kiumbe wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu anatokea ghafla bila utangulizi, anatoweka ghafla bila mwisho. Ana nguvu za kiroho za kumbariki Abrahamu. Lakini shida ni kwamba Biblia haimuiti malaika, inasema mfalme na kuhani. Waebrania 7:4 inasema, angalia ni mkubwa kiasi gani huyu mtu, si malaika bali mtu. Malaika hawana dhabihu, lakini Melkizedeki ni kuhani. Nadharia ya nne inasema Melkizedeki alikuwa Yesu mwenyewe kabla ya kuzaliwa, Bethlehemu kabla ya kuzaliwa. Kwa nini? Kwa sababu bila baba, bila mama, Yesu ni Mungu, hakuzaliwa kama mwanadamu mpaka pale Bethlehemu. Bila mwanzo wa siku wala mwisho wa uzima, Yesu ni wa milele. Lakini pia Yesu ndiye kuhani wa milele. Lakini tatizo ni kwamba Melkizedeki, Waebrania 7:3 inasema Melkizedeki akifananishwa na mwana wa Mungu, na si ni mwana wa Mungu. Kama Melkizedeki ni Yesu, kwa nini Waebrania inasema Yesu ni kuhani kwa utaratibu wa Melkizedeki, si Yesu ni Melkizedeki?
Nadharia ya tano inasema Melchizedek alikuwa mtu wa kawaida lakini mfano wa Mesaya. Hii ndiyo tafsiri ya kawaida. Melchizedek alikuwa mtu halisi, lakini Mungu alimtumia kama mfano wa kuhani wa milele. Kwa nini? Waebrania 7 inasema akifananishwa na mwana wa Mungu, si ni mwana wa Mungu. Biblia imeacha nasaba yake kwa makusudi, ili aonekane kama kuhani asiye na mwanzo wala mwisho. Jinsi Biblia inavyomwandika ni kama mfano wa Yesu asiyetegemea ukoo, bali nafasi aliyopewa na Mungu.
Kwa hivyo, Melchizedek alikuwa mtu halisi, lakini Mungu alimtumia kama mfano wa kuhani ambaye hategemei ukoo wa Kilawi, ili tuone kwamba Yesu atakuja kama kuhani wa aina tofauti. Wahebrania 7 inaendelea kuuliza, kwa hiyo kama ukamilikaji ungalikuwa kwa ukuhani wa Kilawi, kwa nini bado kunahitajika kuhani mwingine kwa utaratibu wa Melkizedeki? Jibu ni kwa sababu ukuhani wa Kilawi haukuwa wa kutosha. Sasa, hebu tuone jinsi Yesu anavyohusiana na Melchizedek. Kwanza kabisa, Yesu si Mlawi, lakini ni kuhani. Yesu alizaliwa katika kabila la Yuda, si Lawi. Wahebrania 7:14 inasema, kwa maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka Yuda. Kuhusu kabila hilo, Musa hakusema chochote kuhusu ukuhani. Kwa hivyo, kwa sheria ya Musa, Yesu hakuweza kuwa kuhani. Lakini Mungu alimuweka Yesu kama kuhani kwa utaratibu wa Melkizedeki ambao hautegemei kabila. Pili, Yesu aliapa kuwa kuhani milele. Wahebrania 7:20 hadi 22 inasema, na kadiri yalivyokuwa, si bila kiapo. Kwa maana wale wamekuwa makuhani bila kiapo, lakini huyu kwa kiapo kwa yule aliyemwambia, Bwana aliapa wala hatabadili. Wewe ni kuhani milele kwa utaratibu wa Melkizedeki. Mungu aliapa kwamba Yesu ni kuhani milele. Hakuna kuhani wa Kilawi aliyepewa kiapo, lakini Yesu alipewa kiapo cha Mungu. Tatu, Yesu anatoa dhabihu mara moja na kukamilisha. Makuhani wa Kilawi walitoa dhabihu kila siku kwa dhambi za watu, lakini dhabihu hizo hazikukamilisha kitu. Wahebrania 10:1-4 inasema, kwa maana Torati haiwezi hao wanaokaribia kuwa wakamilifu kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka. Kwa maana haiwezekani kwamba damu ya mafahali na mbuzi iondoe dhambi. Lakini Yesu alitoa dhabihu moja, alijitoa yeye mwenyewe na kukamilisha uokovu. Wahebrania 7:27 inasema, yeye hana haja kama wale makuhani wakuu kutoa dhabihu kila siku, kwa maana hili alifanya mara moja alipojitoa yeye mwenyewe. Kwa hivyo, Yesu ni kuhani mkamilifu. Vivyo hivyo, Melkizedeki alitoa dhabihu mara moja tu kwa Abrahamu. Nne, Yesu anaishi milele, hivyo ukuhani wake haugeuki. Makuhani wa Kilawi walikufa. Kila kuhani alipokufa, mwingine alipaswa kuchukua nafasi yake. Lakini Yesu alifufuka, anaishi milele. Wahebrania 7:24 hadi 25 inasema, lakini huyu kwa sababu anabaki milele, ana ukuhani usiogeuka. Kwa hiyo anaweza kuwaokoa kamili wale wanaomkaribia Mungu kwa yeye, kwa kuwa anaishi siku zote kuwaombea. Kwa sababu Yesu anaishi milele, ukuhani wake haugeuki. Kumbuka, Melkizedeki alimletea Abrahamu mkate na mvinyo. Hii ilikuwa mfano wa kile ambacho Yesu atafanya baadaye. Usiku kabla ya Yesu kusulubishwa, alikula chakula cha mwisho na wanafunzi wake. Mathayo 26:26 hadi 28 inasema, na walipokuwa wanakula, Yesu akachukua mkate na kuubariki, akaumega, akawapa wanafunzi. Akasema, chukueni, kuleni, huu ni mwili wangu. Kisha akachukua kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote, kwa maana hii ni damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alitoa mkate kama mwili wake. Alitoa mvinyo kama damu yake. Kama vile Melkizedeki alivyomletea Abrahamu mkate na mvinyo, Yesu ametoa mwili na damu yake kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Melkizedeki alikuwa mfano, Yesu akatimiza. Lakini bado swali kubwa linabaki. Kwa nini Biblia haikuandika historia ya Melkizedeki? Melkizedeki alikuwa mfano, Yesu ndiye halisi. Melkizedeki hakuwa na historia, Yesu ana historia yote. Lakini ukuhani wao hauhusiani na kabila, unahusiana na Mungu aliyewachagua kwa kusudi lake la uokovu. Melkizedeki si tu mtu aliyetokea na kutoweka. Yeye ni mfano wa kuhani mkuu aliyekuja, Yesu Kristo.
Melkizedeki alimletea Abrahamu mkate na mvinyo. Yesu alitoa mwili na damu yake kwa ajili ya dhambi zako. Melkizedeki alimbariki Abrahamu. Yesu anakubariki wewe kwa uokovu wa milele. Melkizedeki alikuwa kuhani wa muda. Yesu ni kuhani wa milele. Tumefika tamati kwa leo, na ningependa kufahamu wewe msikilizaji wangu, unafahamu nini zaidi kuhusu Melkizedeki? Twende comment section. Asante kwa kuwa hapa na usisahau kulike. Tutaonana kipindi kijacho na Mungu akubariki.